Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Tarehe 18 ya mwezi huu wa saba, Diamond Platnumz kupitia kurasa yake ya Instagram aliweza kuweka taarifa ambayo inaonyesha kwamba anahitaji listi ya watu 30 wa kuweza kuambatana naye South Africa kwa ajili ya kuweza kufanya sherehe kwa ajili ya mtoto wake Princess Tiffah ambaye anazaliwa mwezi wa 8 mwaka huu hapa 2018. Na alipoweka taarifa hiyo, ni taarifa ambayo ilipokelewa kwa furaha sana na baadhi ya mashabiki wake ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake kwa muda mrefu na kumfanya kuonekana ni mmoja wa wasanii ambaye amekuwa akijaribu sana kuhakikisha kwamba anazidi kuwa karibu na wasanii, lakini pia hata mashabiki wake ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake za muziki ambazo amekuwa akizifanya. Lakini baadaye aliongeza listi ya watu hao mpaka kufikia idadi ya watu 50 ukijumlisha na ile idadi ya wanakamati ambayo siku ya juzi aliweza kuiongeza kwamba anataka kuambatana nao South Africa. Na miongoni mwa wanakamati hao walikuwepo Wema Sepetu, Aunty Ezekiel na wasanii wengine ambao wanawakilisha kiwanda cha Bongo Movie kutoka Bongo Tanzania. Na kauli hiyo ilipokelewa kidogo tofauti sana na mzazi mwenzie na Diamond, namzungumzia Zari the Boss Lady ambaye yuko South Africa, na kusema kwamba hahitaji ugeni kwa sababu hawa wageni ambao wanakuja watamchafulia nyumba yake. Hicho ndo ambacho alikisema Zari kupitia kurasa yake ya Instagram. Moja ya vitu ambavyo viliibua maneno mengi sana, baadhi ya watu wakisema labda maneno hayo anayapeleka moja kwa moja kwa Wema Sepetu na Aunty Ezekiel, ambao pia ni miongoni mwa watu ambao walipata mwaliko huo wa kuongozana na Diamond kuelekea South Africa kwa ajili ya sherehe hiyo ya Princess Tiffah kuanzia tarehe 17 mpaka 19 mwezi wa 8, takriban siku tatu South Africa. Sasa Aunty Ezekiel amechukua time yake na kuweza kufunguka sasa kuhusu hicho ambacho kinaendelea sasa hizi, na ambacho amesema Aunty Ezekiel amesema kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambaye hataenda South Africa kama kawaida, lakini pia amesema kwamba kile ambacho kinaendelea kuongelewa yeye haelewi chochote kwa sababu yeye ni moja ya wanafamilia, kwa hiyo hawezi kuacha kwenda na kumsindikiza Diamond Platnumz katika kwenda kusherehekea sikukuu hiyo ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa mtoto wake ambaye anafahamika kama Princess Tiffah. Tamko la kwenda Afrika Kusini lilitolewa na Diamond mwenyewe na kusema kuwa katika watu 10 walitakao kwenda ni lazima awepo Wema na Zari na Aunty, na ndipo Zari alipoanza kuwajibu katika mitandao kuwa hataki kuona Watanzania watamchafulia nyumba. Hata hivyo, wengi walihisi kuwa tamko la Zari lingeweza kubadilisha mawazo ya wahusika, lakini Aunty Ezekiel yeye amesema kwamba labda kama Wema hata kwenda Afrika Kusini, lakini yeye ataenda kwa sababu ni moja kati ya wanafamilia, lakini pia Zari ni wifi yake. Amesema ifikie sehemu inabidi tufunge mjadala, maana kila siku ni anti kuwa karibu na Zari, anti kuwa karibu na Wema, na kama ni birthday nitaenda tu, hao wote ni marafiki zangu, kwa hiyo sasa siwezi kubagua eti kwa sababu Wema aliachana na Diamond, wakati pia kule kwa Diamond kuna mpenzi wangu Yobo, na isitoshe kwa upande mwingine Zari ni wifi yangu. Hicho ndio ambacho amekisema Aunty Ezekiel baada ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwenye mitandao kwamba inawezekana Zari akawa mmoja wa watu ambao amempigilia msumari ya safari hiyo ya hao wasanii kuweza kwenda South Africa, kwa sababu ni kama ameonekana kama kutowahitaji wasanii hao waweze kuhudhuria sherehe hiyo ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya mtoto wake.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.